Nilipata kitu na bila shaka ilikuwa ni mechi ambayo huwezi kujutia muda wako kutazama mchezo. Mbali na JKT kuingia kwenye hii mechi, wengi tukiwa tuwafahamu wakiwa wanatokea ligi daraja la kwanza, lakini performance ambayo wameionyesha kwenye mchezo wa leo, unaona kabisa ilikuwa ngumu sana kuweza kutofautisha timu hipi iko ligi kuu, timu hipi iko championship ama ligi daraja ya kwanza, kwa sababu ya namna ambavyo JKT walijaribu kucheza, walikuwa wana enjoy mchezo huku wakijaribu kuuliza baadhi ya maswali safu ya ulinzi ya Simba, lakini mwisho wa siku kilichoamua mchezo pengine ni ile individual brilliance kwa upande wa Simba, uwezo wa mtu mmoja mmoja ndio kitu pekee ambacho labda unaweza ukakitumia kukizungumza kwa upande wa Simba, kwa sababu kwa kutazama performance ya timu kwa ujumla wake bado Simba hawakuonekana kuwa bora sana kama timu. Zaidi ni ubora wa mtu mmoja mmoja ndio ambao uliweza kutengeneza hii difference ambayo tumeishuhudia mara baada ya kipenga cha mwisho cha mwamuzi.
Hapo hapo Aidan, lakini kwa upande wa mwalimu wa Simba aliamua kuua ama kumaliza mchezo pale ambapo aliamua kufanya mabadiliko, na tukishuhudia akiingia Duncan Nyoni, alivyoingia Ibrahim Ajibu, alipoingia Jimson Mwanuke, alivyoingia pia Meddie Kagere. Pale ndipo ambapo game alipoamua kwenda kuimaliza, kwa sababu kumbuka wakati huo JKT nao pia walikuwa wanakuja kwa ajili ya kushambulia ama wanaenda kwa ajili ya kushambulia katika mazingira ya kutuliza pressure, maana lazima uwe na watu ambao nao pia wana kasi na wanaweza pia kupeleka mashambulizi kwa mapigo yale yale. Ukiangalia energy aliyokuwa nayo Jameson Mwanuke ni utulivu tu ambao aliukosa, lakini alipata nafasi naye pia licha kuingia dakika chache zilizobakia. Meddie Kagere aliongeza hali ya uhatari kwa sababu wanafahamu makali ya Meddie Kagere, walikutana naye kwenye ligi kuu msimu uliopita na msimu mwingine nyuma, lakini jina lake tu ama uwepo wake tu pale kunaongeza hali ya utulivu zaidi katika eneo la ulinzi, kwa maana kwa Harrison Katanga pamoja na Frank Nchimbi. Kwa hiyo kwa mazingira hayo nitegemea kuona kulikuwa na hali fulani hivi ya hofu pia kwa upande wa JKT kuto kuruhusu kufanya makosa ambayo pengine angeweza kufanya wakati. Ndio maana muda mwingi unaona mpira mingi ambayo ilikuwa inapiga katika lango la Simba hakukuwa na striker ama mchezaji wote yule ambaye wa JKT angeweza kwenda kubatwa au kwenda kuwania ule mpira, na mara nyingi alikuwa ananufaika Beno Kakolanya ama Kennedy Juma au wakati mwingine Pascal wao. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa mpango mkakati, mwalimu wa Simba alitaka kwenda kushinda na amefanikiwa, lakini kwa bahati mbaya JKT licha kwamba waliwaona Simba na waliwafaidi waliwafahamu Simba, wameshindwa kwenda kutumia madhaifu ambayo waliyaona katika mkanda wa video katika mechi za ligi kuu kwa msimu huu. Wameshindwa kwenda kutumia madhaifu na wamewafanya wao kuadhibiwa na kutolewa katika haya mashindano ya Azam Sports. Kwa hiyo ni mechi ilikuwa ya walimu kwenda kuua mchezo kutokana na aina ya maamuzi ambayo aliyafanya ama kwenda kumaliza mchezo kwa maamuzi ambayo aliamua kuyafanya, lakini haina nafasi ambayo amepata. Lakini jambo la lingine kwa wachezaji wa Simba ambao wamepata nafasi, ukiangalia Jameson Mwanuke anaonyesha kuna kitu ambacho anahitaji nafasi ili aendelee kumuonyesha mwalimu. Duncan Nyoni ameingia kwa dakika chache, lakini bado unaona ni mtu ambaye anahitaji nafasi pia. Ukimwangalia Sako ni mchezaji ambaye alipata nafasi, lakini anahitaji pia mwalimu ampe nafasi zaidi ya kuendelea kuonyesha utulivu alioonyesha Kennedy Juma. Unaona kabisa ni wachezaji ambao walicheza kwa uwezo wao binafsi ili kumshawishi mwalimu kwamba nipe nafasi katika timu katika kikosi cha kwanza niendelee kuonyesha performance kama hii. Kwa hiyo ni mechi ambayo inawezekana mwalimu alitaka kupumzisha wachezaji kama Shomari Kapombe alitangulia kusema, lakini ni mechi ambayo pia wachezaji hao walipata nafasi wajitahidi kutaka kumshawishi mwalimu kwamba nipe nafasi katika mechi nyingine ili wapate nafasi ya kucheza.
Haya basi, msikilizaji, tathmini ni hiyo ya dakika hizo 90, lakini kukumbusha sasa mechi timu ambazo zimefanikiwa kuingia katika hatua ya 32 bora mpaka sasa katika mechi ambazo zilichezwa kuanzia jana na hizi ambazo zimecheza leo. Katamine FC kutoka Mara imefanikiwa kutinga, Lindi United kutoka Lindi, Top Boys kutoka Ruvuma, Trust Camp kutoka hapa Dar es Salaam, Geita Gold kutoka Geita, Dodoma Jiji kutoka Dodoma, Polisi Tanzania Kilimanjaro, Ruvu Shooting Namungo, Coastal Union, Mbeya Kwanza pamoja na Simba zimefanikiwa tayari. Timu 12 hizi zimefanikiwa kuingia katika hatua ya 32 bora. Kesho